Ambao tutakaocheza katika uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi. African Sports, kumbuka nao wiki hii watakuwa na game katika uwanja wa Mashujaa. Kwa hiyo watarudi hapa ili kukamilisha ligi katika mchezo ambao utakuwa mkali na mchezo ambao utahitimishwa kwa timu yetu sisi ya KITAYOSCE, tujue kwamba tutakuwa tumepanda ligi kuu ama hatujapanda ligi kuu. Na hiyo mechi tunaitaka sana, tunaitaka sana hiyo mechi. Ile hali sisi wenyewe tunahitaji pointi 3 na Pamba nao wanahitaji pointi 3. Kwa hiyo tuna uhakika sana hii mechi ya mwisho lazima tushinde na kujihakikishia nafasi ya kucheza ligi kuu. Ndio kamati imetusaidia kwa kiasi karibia asilimia 90. Ukilinganisha kama hali ilikuwa mwanzo, sasa hivi kama unavyoona timu imeimprove kutokana na hiyo kamati. Tunawashukuru sana viongozi wa serikali, wadau wa soka na wale wote wana michezo wa mkoa huu wa Tabora na wale ambao wako nje ya mkoa wa Tabora. Tunawashukuru sana kwa hamasa hii, na vile vile tunaomba hii hamasa waendeleze katika mchezo wetu wa mwisho dhidi ya African Sports. Mechi hii dhidi ya hii timu ambayo tumecheza leo, tunaomba hii hamasa iendelee ili ushindi uendelee katika, kama leo tumeshinda kwa njia penalty, na tunaomba wachezaji wetu waweze kujituma ili mechi inayokuja dhidi ya African Sports tuende kuondoka na ushindi. Mechi hii ilikuwa ngumu sana dhidi ya Mbuni kama jinsi nyie mlivyokuwa mmeiona. Mbuni wamepambana sana na sisi inshallah Mwenyezi Mungu leo alikuwa upande wetu. Tunaomba mechi inayokuja dhidi ya African Sports mashabiki waendelee kujitokeza kwa wingi ili wawape hamasa wachezaji wetu, tusonge mbele na hatimaye tushiriki. Hii itaendelea mpaka mwisho wa ligi. Kama tumebakiza mechi moja. Kauli hii bila ligi kuu Tabora haiwezekani, itaendelea. Na kweli Tabora bila ligi kuu haiwezekani. Itaendelea kwa hivyo hivyo mpaka tutakapotinga Premier League msimu ujao.
Basi mimi nikushukuru sana.